Nimepita, tumeona madaraja yanajengwa, najua hiyo kazi inaendelea. TARURA, TANROADS, hiyo barabara wananchi wanahitaji maelezo ya kazi na ambayo endelea kuifanya hapa. TARURA, TANROADS, TARURA, TANROADS, hii barabara ni ya nani? TARURA, injinia TARURA, njoo hapa. Au hii TANROADS eh? Ni ile barabara yako eh? Haya, tuambie.
Hii tuliyopo hapa sasa hivi inatokea Barili kuja Mgeta kilomita 41.4. Barabara hii tumeiombea fedha kwa ajili ya kuifanyia usanifu, kwa ajili ya kufanyia upembuzi yakinifu na usanifu, na mwaka huu wa fedha tumepewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuanza kazi hiyo, ikiwa ni maandalizi ya kujenga kwa kiwango cha lami. Tayari tumeshampata mhandisi mshauri ambaye amekuja na bei iko juu kidogo ya bajeti, lakini tumeomba kibali kutoka makao makuu ili waturuhusu tusaini mkataba, kwa maana kwamba bajeti iko juu kidogo, na wakishaturuhusu tunasaini mkataba na mhandisi mshauri anaanza kazi ya kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu barabara hii ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo tayari linaendelea na hatua zimeshachukuliwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna barabara ya kuanzia Sanzate kwenda Nata kilomita 40. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Serikali imeamua kujenga barabara hii kuanzia Makutano mpaka Mugumu kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa kuanzia Makutano mpaka Sanzate kilomita 50 imeshakamilika. Awamu ya pili kuanzia Sanzate mpaka Nata kilomita 40, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Changamoto iliyopo, mradi unaendelea na mkandarasi anaendelea na kazi. Changamoto iliyokuwepo ni malipo, amekuwa akisuasua kutokana na malipo, lakini serikali unayoisimamia imeendelea kutoa fedha na mkandarasi sasa yuko site anaendelea na kazi, anaendelea na madaraja, na kwa mbele kule upande wa Isenye anaendelea na kuweka tabaka la msingi la lami la udongo uliochanganywa sementi na moram kwa ajili ya kuendelea kuweka lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Kuna kiongozi anasema kwamba mkandarasi hayupo kazini.
Hapana, mkandarasi yuko site, yuko Isenye. Na hapa maeneo hapo
Ngoja, ngoja, ngoja. Ehe. Sogea, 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 sogea. Nataka nijue hilo. Kwanza tuambie barabara gani hiyo tuje tukachanganyana.
Barabara inayozungumziwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kutoka Sanzate kwenda Nata ni uongo. Ina miaka sasa karibu 20 barabara inajengwa. Barabara hii kama hata ingekuwa inatembea kwa miguu kutoka Dar es Salaam kuja Mara ingekuwa imeshafika, hata kama ingekuwa inatembea kwa mguu. Ni uongo, uongo uliokubuhu. Hakuna chochote kinachofanyika pale. Tunaona ni malori yanasikia tena mkokoo umekusikia labda unakuja, ndio tunaona malori yanasonga songa vimola yanaenda na mwaga pale. Sasa wamerundika pale Kiandege, wamerundika kokoto. Sasa ni zaidi ya miaka 3 kokoto zile ziko pale. Daraja muhimu zote ambazo zinatakiwa zitengenezwe, Waziri Mkuu. Kuna daraja ya mto Tirina, mto mkubwa kabisa, haijajengwa mpaka sasa hivi. Jirani na Mgeta hapo mara ulipopindia kuja hapa nani, kuja hapa Maliwanda, kuna daraja muhimu pale haijajengwa. Kuna jana kuambia zile daraja kubwa kubwa. Kuna daraja Sanzate kama mara pale lami ilipoishia unateremka kidogo, kuna daraja liko pale, ndio sasa wanaanza kuitengeneza tengeneza. Kwa hiyo hiki kinachozungumzwa, barabara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ya muda mrefu sana, ni ya muda mrefu sana kwa kweli, inatia kichefuchefu. Maeneo mengine yote unakuta barabara zinajengwa, lakini hivi Bunda hapa kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani Bunda? Lakini lingine, Waziri Mkuu, pengine hujaambiwa, kuna shule ya Tirina, kuna shule ya Tirina. Kuna mfugaji mmoja alikuwa anachunga karibu na ile shule. Sasa katika kuwafukuza ng'ombe
Wala wataalamu wanasema angalia tulie.
akarusha jiwe likagonga kioo cha shule. Mwananchi yule alitozwa 400,000 na akalipa yule mwananchi. Fedha ile ilipokelewa na mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji baada ya kudaiwa, halmashauri ikamwamsha, kasingizia ameenda kusoma. Kwa hiyo ameondoka na hela ya kukarabati ile nani, akaondoka na hela ya kurekebisha yale madirisha, ametoroka, ameondoka na yale madirisha hayajatengenezwa
Mpaka leo madirisha yako wazi.
Pako wazi, pako wazi.
Mkurugenzi, unajua hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Tuanze na hilo kwanza alafu turudi TANROADS.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili mimi silifahamu.
Ulishafika kwanza hapo?
Napafahamu sana mkuu.
Kwa mara mwisho umefika lini? Lakini ulipofika wewe dirisha lilikuja kuvunjwa jana.
Nimefika sana kwa sababu juzi tumemaliza nyumba mpya pale ya mwalimu, lakini pia hawakulipa hiyo taarifa. Kwa sababu shule ni kubwa, kwa hiyo dirisha moja mpaka nionyeshwe.
Sawa sawa. Sasa fuatilia dirisha na hiyo pesa yetu iliyotoroshwa na huyo ambaye mmempeleka kusoma kwenye halmashauri, basi tutapata taarifa kwa halmashauri.
Asante mheshimiwa.
Lakini nishamwagiza mkurugenzi. Kwa hiyo kiongozi, mkurugenzi amechukua hiyo dirisha akashughulikie ili dirisha lizikwe kioo. Kuna pesa imetolewa. Kama wamehamisha basi wachukue hela popote ili wazibe hapo, ili wanafunzi wasipate upepo mkali. TANROADS, njoo endelee. Umesikia maneno hayo? Daraja imeanza kujenga baada ya kusema inakuja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ule mradi unajumuisha kujenga makarabati, madaraja madogo au makarabati 46 ambayo tunaita pipe. Yote 46 yamekamilika. Unajumuisha kujenga madaraja makubwa yanaitwa box culvert 15. Mpaka sasa 12 yamekamilika. Lile lililopita pale ukaliona ni la 13. Kwa hiyo bado mawili. Mradi huu unajumuisha kujenga madaraja makubwa mawili. Kuna Sanzate na lingine lipo Tilina. Mpaka sasa hivi daraja moja ameshaanza kujenga, lakini kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha, mto ule ulipita pale kwenye mto alisimama kwanza, lakini mvua ikipungua akaendelea kujenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa hivi mradi ule uko asilimia 44. Mradi unaendelea na mkandarasi yuko site, yuko upande wa Isenye anaendelea na kuweka tabaka la msingi ambalo ni moram imechanganywa na sementi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi inaendelea, sio kwamba kazi imesimama, lakini imesimama labda anavyoona upande huu huku ndio imesimama, lakini kule mbele, kwa sababu barabara ya kilomita 40 kule mbele anaendelea, akimaliza kule anakuja anaendelea na huku. Kwa hiyo sio kwamba mradi umesimama, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa sawa. Sasa kiongozi, ujenzi wa barabara kuna kanuni nyingi. Ili mradi meneja wa TANROADS anatuhakikishia kwamba kazi inaendelea. Anaweza asiwe huku lakini yuko kule, inategemea katika ujenzi alianzia wapi, lakini wana taratibu zao, wanaanza madaraja madogo, madaraja hayo na kuweka vumbi. Hebu tuamini, mimi najua kilio chako ni kwa sababu muda mrefu, lakini serikali imeshafanya maamuzi ya kujenga barabara. Wananchi tuna imani kwamba serikali sasa ishawekeza fedha na mkandarasi yupo. Meneja wa TANROADS, jukumu lako sasa ni kumsimamia kwa ukaribu ili shughuli ya ujenzi iendelee. Wananchi wanahitaji kuona barabara inajengwa. Huu ni ujumbe wa wananchi, wanataka kuona vitu vinakwenda. Wewe simamia, na ili mradi umeeleza kazi inaendelea, tuko asilimia 44, simamia kazi iendelee ili asilimia iongezeke, tunaweza kupita kwenye lami. Ndio mahitaji ya wananchi. Sawa, meneja wa TANROADS? Vizuri. Kwa hiyo wananchi, uwe na imani, tumeshaagiza na kwa kuwa kazi inaendelea, kazi iendelee kwa kasi, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasikia. Wajibu wenu wananchi ni kusema hayo, wajibu wenu wananchi ni kuonyesha pale ambapo mna mashaka mashaka, lakini hili litasimamiwa kwa ukaribu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulimalizie. Tembo ni wengi, nashukuru nimeona makamanda wa maliasili wako hapa. Hebu kamanda, kwa itifaki zenu, anatakiwa kuja kuongea hapa, awaambie wananchi mmechukua hatua gani na tembo wanaosumbua hapa. Karibu makamanda wa TANAPA, simuona hapo mmevaa nguo za jeshi hilo. Haya, kiitifaki, msemaji aje hapa, makina nyinyi mna itifaki zenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli kwamba kuna ongezeko la migongano kati ya tembo na binadamu, hiyo kweli ni tatizo kwa nchi nzima, na kwa upande wa wilaya ya Bunda tunashirikiana na halmashauri ya wilaya, wadau wa hifadhi na wananchi, na kwamba tumeanzisha kituo cha udhibiti wa wanyamapori wakali waharibifu pale kijiji cha Hunyari, ambapo kuna askari wetu na askari wa mwekezaji, na vile tunatoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi, na tumeshawishi kuanzisha vikundi vya ulinzi vijijini ambavyo tumewapa mafunzo na tuwapa vitendea kazi kama nani, vuvuzela, filimbi.
Yaani ukipiga vuvuzela ukipuliza vuvuzela wanakimbia.
Hapana, kwamba ndio kwamba kwa mujibu wa bodi ya tembo kwamba yeye Anaweza kusikia kwa sauti ya chini sana. Sasa kupigia sauti ambayo binadamu anasikia, anaona mkeo anakimbia. Ni kwamba yeye anasikia kwa kasi kubwa sana. Sasa kupigia filimbi au vuvuzela inamkera. Kwa hiyo anakimbia. Kwa hiyo wananchi tunapatia kutendea kazi, tunashirikiana nao na kwamba itokea tatizo kutoa taarifa, tunapeleka kikosi cha askari kurudisha hao tembo hifadhini. Hiyo tunashirikiana na halmashauri ya wilaya na wananchi na wadau wa hifadhi.
Eneo hili limejenga kituo wapi cha makamanda?
Kiko kijiji cha Hunyari hapa kwa mbele, kijiji cha Hunyari.
Na tuna askari wangapi?
Ina askari watano.
Imeshirikisha wananchi wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi tumechukua wanavijiji kuwapeleka kule na kituo cha Magenga kwa mafunzo ya awali ya uhifadhi ambao tunashirikiana nao katika ulinzi. Kwa hiyo mpaka hivi tunao askari watano kutoka wilaya ya Bunda kushirikiana na kamati usalama ya wilaya, wachagua hao vijana kutoka vijijini kuwapeleka mafunzo, sasa hivi tunashirikiana nao katika ulinzi hao wa wanyamapori.
Nimesikia hapa kwamba mlitenga fedha ya fence, ikoje?
Swala la fence, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo ni swala la kisera, itabidi tulichukue tupeleke wizarani lijadiliwe kitaalamu, sababu kwamba tulikuwa tumeona kwamba katika kukuza sababu za uundaji wa kitalii ni kwamba kama Tanzania mbele yetu haiko fence, tofauti nchi kama South Africa au Zimbabwe ambao wako ndani ya fence. Kwa hiyo tukiwa swala la kisera tutajadiliwa na wizara, tutafanyika research ya kitaalamu, hapo ndio maamuzi ya kwa sababu hapo ni ngumu kuisemea Mheshimiwa.
Ndugu wananchi, swala la tembo ni karibu nchi nzima, na mimi kule nakotoka tumeanza kupokea tembo kutoka Selous. Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kupitia TANAPA pamoja na TAWA ni kuongeza idadi ya askari kuwarudisha kwenda msituni. Tunabanwa na sheria ya kuvuna tembo, na sio sheria ya nchi tu, ya kimataifa. Pale ambako walitengeneza sheria ya kimataifa kudhibiti uuzaji wa pembe za ndovu, na kama nchi moja inayokutwa inauza pembe za ndovu inaweza kuondolewa kwenye ushirika wa maeneo mengi sana nchi hiyo. Na kwa hiyo Tanzania, kwa kuwa tumekubaliana mikataba mingi, tumeona eneo hili sisi tuongeze nguvu ya kujenga kambi za askari karibu na maeneo ambayo tembo wanaingia, ili tushirikiane na wananchi ambao wanapata mafundisho kufanya kazi ya kurudisha tembo kwenye maeneo yao. Ndugu wananchi, ili mradi jeshi letu ni imara, na ndio kwa sababu namuona kamanda yuko hapa na kamanda wengine wako hapa. Jukumu lao ni kushirikiana na serikali za vijiji kubaini pale ambapo kuna matatizo kama haya, ili kuokoa maisha ya wananchi, mali za wananchi, lakini pia uholela wao kwenye maeneo haya. Hizo mbinu walizotamka hapa ni mbinu zinazounganisha uwepo wao. Pilipili, tembo anakimbia sana pilipili, lakini pia kelele, ukipiga filimbi, ukipiga vuvuzela wanakimbia. Kwa hiyo hizo mbinu zinatumika na wale makamanda wanaopata mafundisho kutoka kwenye vijiji vyetu. Tuahidi kwamba jeshi letu limradi limejenga kituo hapa, basi TAWA ongezeni idadi ya askari ili wafanye kazi hii kushirikiana na wananchi kuondoa tembo eneo hili. Mheshimiwa Diwani ameongea hapa kwa uchungu mkubwa kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu wake na mali za watu wake, na hasa zao la mpunga ambayo inaonekana kwao ni kivutio. Kule kusini tumegundua tembo wanakula sana majani ya korosho, wanapenda kuliko chochote. Kwa hiyo wako tayari kuingia majumbani mwa watu kwenda kula majani ya korosho. Hili nalo limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na utaratibu unaotumika ni huo huo, na tumeendelea kupunguza kwa kiasi kikubwa. Niwahakikishie wananchi kwamba serikali itaendelea kuimarisha majeshi yetu ili wafanye kazi hiyo, ikiwemo na eneo hili la Bunda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi wa usalama, hii sasa iwe ajenda ya wilaya yetu kwenye maeneo yenye kero, na huku Serengeti ambapo naenda kesho kule ndio zaidi, kwa sababu ndio wako kabisa kwenye mbuga, na maeneo haya yote yameimarishwa na tumejenga makambi.